Naitwa Joel Emmanuel Vincent, ni mwenyekiti wa chama cha madereva bajaji wilaya ya Ilemela ambacho kwa kifupi ni CMWI. Tuko hapa mbele yenu kwa kutoa shukrani zetu mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu kuna mambo mengi ametendea, na sisi ambao ni raia wa kiwango cha chini kama chama cha madereva bajaji vijana tumepata kipaumbele kwa mikopo aliyoitoa halmashauri ili tuwezeshe. Tunasema asante sana kwa shukrani zetu zimfikie rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mara ya pili nakuja kwa shukrani za mheshimiwa mbunge wetu Angeline Mabula. Amefanya mambo mengi kiwilaya, ametujengea mabarabara mengi. Tunasema asante sana kwa yote anayotenda na kwa kuona umuhimu wetu sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Tukianzia mara ya kwanza alipofika hapa kwenye chama chetu cha madereva bajaji akiwa anafungua tawi letu la chama, tunasema asante. Alitugawia tisheti, tunashukuru kwa kutupa mipira, ametupa mipira, ametupa jezi ili tushiriki Jimbo Cup. Tumeshiriki vizuri, lakini yote tuliyofanya ni mipango ya Mungu. Tulikofikia tunamshukuru Mungu, na mwisho wa mwisho tunajua tutaenda mbele zaidi. Na mwisho wa yote kile alichotuahidi siku ya uzinduzi wa jiwe la msingi la chama, tunasema asante. Alituahidi milioni na sasa mwisho wa mwisho ameituma kwenye akaunti yetu. Tunasema asante. Yeye ni zaidi ya mbunge kwa yale aliyoonyesha. Ameonyesha roho ya umama na roho ya ulezi juu ya chama hiki. Tunamshukuru sana kwa yote aliyotenda, na tutaendelea kumuunga mkono, tutaendelea kuunga mkono juhudi zote za serikali zitakazotokea. Tumeagizwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumefanya hivyo kama chama cha CMWI. Tumeshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tuko tayari kuendelea kutenda agizo la serikali na la chama pia, kuendelea kujenga taifa letu. Tunasema asante.
Naitwa Yasin Elia, ni mwenyekiti msaidizi wa chama cha madereva bajaji CMBWI. Mimi moja kwa moja sitaongea mengi kwa sababu mtangulizi wangu mwenyekiti wangu ameshatoa mambo mengi. Mimi ndaenda moja kwa moja kujikita kwenye shukrani za mama kwa ahadi aliyotutimizia, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunasikia tu kwamba hawa waheshimiwa wanatoaga ahadi, lakini mwisho wa siku hamna ahadi, mnaishia kutelekezwa. Ila mbele ya mama leo nimeona alichotuahidi amekitimiza. Alituahidi shilingi milioni 1 na leo milioni 1 ametupa. Alituahidi kuhusu jezi, jezi aishatupa. Alituahidi kuhusu mipira, mipira aishatupa. Alituahidi kucheza Jimbo Cup, Jimbo Cup tumeshiriki kwa sapoti kubwa. Kwa hayo machache mimi naomba nishukuru, nitoe shukrani zangu kwa mama kwamba mama tunakuunga sana mkono. Pia mama tunakuahidi tutakuwa nyuma yako popote unapoenda, kwa sababu umetuonesha upendo wa hali ya juu zaidi ya mtoto uliyemzaa. Kutushika mkono kwa kiasi hicho, sisi mama tutaipa fadhila, tunakuahidi mitano tena, tutakuwa nyuma yako, tutakupigania, tutakushangilia kila sehemu utakapoenda. Pia naomba nitoe mimi wito kwa watu ambao uchaguzi wa serikali na mitaa unaenda, kwamba walivyozidi kujiandikisha, naomba walivyojiandikisha kwa wingi, na ndivyo kwenye kupenda kula waende wakapige kwa wingi, wasisite kwenda kupiga kula kama walivyojiandikisha, ili chama chetu na nchi yetu tuweze kufika kwenye malengo ambayo chama chetu cha Chama cha Mapinduzi ambayo ameyakusudia tukufikisha. Kwa hiyo kwenda kwa kupiga wewe kula ndio kutukamilishia ahadi zetu za kuweza kufika huko mbele. Na sisi ni mabalozi wazuri katika kushawishi watu katika kupiga kula. Hata mabajaji yetu kwa temea na mabango yale ya serikali kwamba bana jiandikishe kupiga kula kwa ajili ya maendeleo yako. Kwa hiyo mimi kwa hiyo machache nashukuru serikali yangu.
Naitwa Laurent Chacha Lucas, ni katibu wa chama cha madereva bajaji wilaya ya Ilemela CMBW. Mimi napenda kutoa shukurani kwanza kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha au kwa kuziwezesha barabara zetu ambazo zilikuwa ni sumbufu, ambazo mfano kutoka Nyamadoke na nyingine kadhalika, kwa kutuwezesha barabara hizo ziweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu barabara hizo zilikuwa ni kero sana kwetu sisi hasa watu wa bajaji. Pia niweze kumshukuru mbunge wetu Mama Angeline Mabula kwa usimamizi bora ambao amekuwa akiutekeleza katika miradi hii ambayo imeanzishwa na serikali, hususan katika barabara hizi ambazo zimeteuliwa katika mji huu wa Mwanza. Tulikuwa na kilomita kama 14 ambazo zilikuwa zinaleta usumbufu sana, lakini mama ameweza kuzisimamia vyema na zimeweza kukamilika kwa wakati. Pia Nichukue fursa hii kumshukuru mama. Mama alituahidi atatupa shilingi milioni 1 na ametupatia. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Ilemela kwa kutupatia ahadi yetu ambayo alituahidi, na tunasema asante sana mama. Tunasema asante kwa sababu umetubeba. Kwa hiyo na sisi tuseme tu kwamba wana CMBW tuko nyuma yako. Popote utakapokwenda sisi tuko nyuma yako.
Jina langu naitwa Leticia Tibaijuka, mfanyabiashara ndogo ndogo Sabasaba. Lakini ninaomba kumshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya safari aliyoifanya kututhamini wakina mama hapa mkoa wa Mwanza. Ninamwambia asante. Ametuonyesha ushujaa mkubwa wa kina mama kwamba na sisi tunaweza kugombea kwa ngazi mbalimbali. Lakini haya yote ninasema Angeline asisahaulike. Ni mama mchapakazi. Ametukusanyia wakina mama, tumemuona, tumempenda, naye tunampongeza. Tunamshukuru Angeline Mabula. Lakini mbali ya yote, bali namuulilia rais wetu aweze kuangalia wakina mama zaidi, maana ndio wanaotunza familia, watoto, kusomesha na hali kadhalika. Tunaomba sisi wakina mama ambao tuko Sabasaba, wengi wamefahamu, lakini na wengi pia hawajafahamu hasa kuhusu mikopo shirikishi hii. Tunaomba mikopo hii wa afisa jamii akaweze kutembelea masoko madogo madogo, akusanye mawazo ya kina mama ambao hawajapata kuelewa kwamba waanzie wapi kujishirikisha na mikopo. Mimi sina mengi, ninatoa shukurani kwa rais wetu, natoa shukurani kwa mbunge wetu ambaye ni Mama Angeline Mabula. Basi naomba hayo yaweze kutengenezwa na wakina mama tuko tayari kuwapenda, kuwapa kura zetu, nasi watukumbuke kwa hilo, maana mama ndiye anayebeba familia nzima kwa ujumla.